Ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox na ukinitazama mkononi nimeshika EP. Hii ni CD ambayo ina EP na track list ambazo ni za nyimbo ambazo aliziimba marehemu Cpwaa na imepewa jina la Mtoto wa Pekee. Tulisikia ilizinduliwa rasmi hivi karibuni na ikaachiwa kwa ajili ya kusambazwa, watu kuweza kupata kusikiliza kile ambacho alikiacha. Niko na ndugu wa karibu, ndugu wa damu wa marehemu Cpwaa ambaye atatufahamisha zaidi kuhusiana na hii kwa vile ambavyo hatuvifahamu. Eh bana, mambo vipi?
Poa sana.
Tukumbushe watu majina na undugu wako na marehemu Cpwaa ukoje?
Okay, mi naitwa Murad. Ni mdogo wake na marehemu Cpwaa.
Yeah.
Yeah.
Lakini kusio kwa yule mama, ni kwa mama huyo.
Hapana, hapana. Kwa mama amezaliwa peke yake. Na hiyo ndo sababu ya hili jina pia. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii Mtoto wa Pekee ilikuwa ni kitu alikiacha marehemu ama ni nyinyi kama familia mliona kuna sababu kuna nyimbo zake ndio mweze kutoa?
Aliacha mwenyewe. Nadhani miezi miwili kabla hajafariki, hii EP ilikuwa iko tayari.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kwenye mipango ya promotions na nini. Mwenyewe hakutaka tu kuiachia kikawaida. Umeona? Alitaka afanye event kwa sababu pia alikuwa anaiandalia documentary. Ya, ni kitu kikubwa ambacho mwenyewe alikuwa ame plan kukifanya. Ya, na aliifanya kwa ukubwa pia. Hata ngoma hizi unazoziona ziko hapa, yeye aliweka zaidi ya hizi. Zilikuwa ni zaidi. Yeah.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa saba. Zilikuwa saba. Na ilikuwa ina jina tayari. Lakini hatukutaka kulitumia lile jina kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anajua mwenyewe alikuwa amemaanisha nini na lile jina.
Okay.
Ya, na bahati nzuri nadhani kama mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu alikuwa amemtumia MX. Alikuwa amemtumia MX hiyo EP. MX alikuwa ni mtu wake wa karibu. Ukiachilia mbali kuwa mtu wake wa karibu, walisoma pamoja pia. Kwa hiyo walikuwa ni washikaji wa karibu. Na hatukuwa tunajua kama iko kwa MX isipokuwa baada ya yeye kutangulia mbele ya haki. MX alikaa chini na sisi akatuambia, bwana marehemu aliwahi kunitumia EP yake ina jina hili na mipango ilikuwa ni 1 2 3 4 5. Umeona eh? Na tulikuwa kwenye hatua za kufanya videos na nini. Bahati mbaya alifanikiwa kufanya video moja tu ya Fire. Video zingine hakufanikiwa kufanya, ndo akaanza kuumwa. Yeah.
Pole sana. Jina ambalo lilitakiwa litumike lilikuwa linaitwaje?
Tides.
Tides.
Yes.
Kwa mjaelewa maana yake.
Tides linajulikana maana yake, lakini kwa yeye sasa na yeye pia alivyokuwa anamaanisha hakuna mtu ambaye anajua, kwa sababu hata nilijaribu kuongea na MX kwa sababu mimi ndo niko karibu naye na ndo ambaye nasimamia kila kitu. Kwa hiyo nilijaribu kuzungumza naye nijue kama aliwahi kumuuliza mwenyewe, akanambia wakati wanapanga kukutana, bahati mbaya wakawa wanapishana. Kwa hiyo hakufanikiwa yeye pia kumuuliza. Yeah, kwa hiyo ilibidi nichague hili jina.
Mtoto pekee. Na ni wewe ndio ulichagua.
Yes. Yeah, ni mimi nilichagua.
Okay. Mama akasemaje?
Kwa nachokichagua mimi, mama hana maneno. Yaani chochote ambacho naamua kukifanya as long as kiko kwenye mstari, mama hana maneno. Mama hakuwa anajua hata maana ya EP, si hajui hivi vitu unajua. Kwa hiyo anapata kazi ya ziada kumpa shule, kumwambia hiki kinakuwa hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Iko hivyo. Na hata hizi picha unazoziona, yeah, ni yeye huyu.
Huyu ni Cpwaa. Enzi za akiwa mdogo.
Yeah, ni yeye. Nilikuwa na option ya picha kama 30 labda zinafika. Kwa hiyo nilikaa chini na baadhi ya wadau akiwemo swaibangu bwana Askofu TZA, na alinisaidia kwenye selection ya picha. Namshukuru sana kama familia, tunamshukuru sana. Amekuwa pia msaada. Ukimtoa MX, yeye pia amekuwa msaada mkubwa kwenye kupushi.
Sawa.
Yeah.
So far inaendaje? Iko mtaani na inapatikana vipi?
Na imekuwaje toka ilipoachiwa rasmi?
Inaenda vizuri, inaenda vizuri na nadhani inapatikana Boomplay. Watu wakiingia Boomplay hii pia inapatikana, lakini pia YouTube ipo na Audiomack, Amazon Music, Spotify na digital platforms tofauti tofauti inapatikana ya.
Okay. Toka fariki dunia tunajua aliacha kazi ambazo zimeendelea kuishi na vitu vyake vingi. Kuna watu waliowahi kujitokeza wakaja kusema bana, kuna hiki alikiacha na anadai, kuna hiki kiko hivi ama kuna hivi hata tunavyovidai kutoka kwake, hivyo ikoje? Na wewe ndio umesema msimamizi, mpangilio wa kupokea hata kama ni miraba ama issue yote ya fedha ikoje?
Walijitokeza watu ambao walikuwa wanadaiwa na marehemu, walijitokeza, tunawashukuru. Siwezi tu kuwataja hapa, lakini walijitokeza wakasema bwana, mimi nina hiki, mimi nina kile, wengine masuala ya kifedha kwamba bwana alikuwa anadai kiasi hiki, hapa alikuwa hivi, ilikuwa walijitokeza kwa kweli, nisiwe muongo, na waliweza ku clear kile ambacho walikuwa, yeah. Lakini kwa ambao walikuwa wanamdai hakuna mtu ambaye amewahi kujitokeza, na kama yupo pia tunamkaribisha, lakini hakuna ambaye aliwahi kujitokeza akasema bwana, mimi nilikuwa namdai hiki ama mimi nilikuwa nadai kile.
Okay.
Yeah, hakuna.
Sawa. Na kwenye hizo kazi zake zimekuwa zikiingiza kitu hizo ambazo ziko huko tayari ama aliupload mahali, kwa sababu sio unasimamia akaunti zile ambazo zinaingiza muziki wake
Yeah, nasimamia zile account, ni kweli, sio uongo. Kitu pekee ambacho sikisimamii ila nahakikisha tu kwamba kimeenda sawa ni yale mapato. Yale mapato yanaenda moja kwa moja kwa mama. Kwa hiyo nilichokifanya, nimeweka account number ya mama. Kwa chochote ambacho kinapatikana hapa kinaenda kwa mama moja kwa moja. Chochote kinaenda kwake moja kwa moja. Na yeye anakuwa ananipa taarifa mimi. Tena wakati mwingine anaweza akaniambia, nimeona hela hapa sielewi nini. Naambia kiasi gani? Kwa hiyo akiniambia mimi nakuwa najua kwamba oh, hiyo ni ya kitu fulani. Kwa hiyo nakuwa namfahamisha, okay, mama hiyo ni ya hivi, kwa hiyo endelea tu. Hakuna mtu alokosea hiyo pesa kuja kwako.
na nini zinalipa zinarudisha hata kidogo tu, ama imekuwaje? Zile tu alizoziachia nyuma pamoja hata na hii mlofanya, mnaona zina kitu zinampa mama?
Hapana, nikisema hivyo nitakuwa muongo, na hii inatokana na ukimya wake yeye. Kabla hajafariki alikuwa kimya kidogo, na sababu ya kuwa kimya ilikuwa ni kazi. Alikuwa ni mwajiriwa na muda mwingi alikuwa anautumia kazini, na muda wake wa ziada ndo muda pekee ambao alikuwa anautumia kwa ajili ya kazi zake za music. Kwa alikuwa anajitahidi kurekodi kwa kadri ya uwezo wake, alikuwa anataka kurudi mwenyewe kwa nguvu. Umeona? Anajua kama soko limebadilika, anajua kila kitu. Kwa wakati sasa ndo anajiandaa kurudi, bahati mbaya ndo akaanza kuumwa, na haikuwa kuumwa kwamba anaumwa sana, si kalazwa. No, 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 no. Ilikuwa ni kawaida tu, kifua na nini na nini, alikuwa na matatizo ya pneumonia. Lakini ilitokea siku moja tu, yani usiku mmoja tu kazidiwa, nimemkimbiza Muhimbili pale, nadhani amekaa ICU kama inafika wiki. Yeah.
Poleni sana. So far umetuambia inapatikana sehemu nyingi, na pia kwa CD inauzwa ama?
Okay. Sababu ya kuzitoa hizi CD ni kwa ajili ya wale ma diehard fans wake. Umeona? Na wale watu ambao wanataka kumsupport mama. Ndo sababu ya hizi CD. Na hizi CD hazina bei maalum. Mtu yoyote anayetaka kununua hii CD kwa kiasi chochote cha pesa, iwe ni 10,000, 20, 50, laki, 500,000, milioni, vyovyote, anaponunua hii CD maana yake anamsupport mama moja kwa moja, kwa sababu hata hiyo pesa inatumwa kwenye namba ya mama ama inaingia kwenye akaunti ya mama moja kwa moja. Kwa hiyo ndo lengo kuu la kutoa hizi CD lilikuwa ni hilo, kuweza kumsupport mama. Na ukiachilia mbali hii kutoa hii EP, Marehemu aliacha kazi nyingi, unajua. Kuna ngoma zingine bado ziko ndani za kutosha tu. Kwa tuliona tutangulize kwanza hii EP, lakini kuna album inakuja marehemu.
Okay. Kwenye hizi nne ulizochagua ambazo zimewahi kutoka enzi za uhai wake ni ngapi ama Fire ambayo ilifanya wewe na Chege.
Yeah. Ni moja Fire. Hizi zingine haziko. Yes.
Hii ya Lina ilikuwa je kutoka?
Haijawahi kutoka.
Okay. Na hizo zilizobaki nyingine kuna collab ama ziko zenyewe tu?
Zina collab.
Okay.
Labda moja au mbili ndo ambazo hazina collab.
Hazina.
Lakini nyingi zina collab za kitaifa na kimataifa pia. Kama ambavyo wakati tunafanya selection ya ngoma kwenye hii EP, tuliona kwamba kuna collab za ndani hapa kama unavyoona kwenye Fire, na kwenye Chaguo Langu pia. Lakini kwenye hii Cross Borders Therapy unaona ni huyu D Black ni jamaa wa Ghana, MC mkubwa sana kule, na kuna Double HP, watu wa muziki wanamjua huyu jamaa ni South Africa. Kwa tuliona tuchukue moja collab, yeah, tuweke hapa.
Alafu nyingine za hapa. Na huko hivyo hivyo.
Yes.
Kuna collab gani ya msanii mwingine ambaye iko ndani utawatamanisha watu? Mkubwa.
Sijui kama itakuwa ni sawa kuwasemea kwa sababu wengi wamekuwa wanataka iwe kama surprise yeye kuwemo kwenye hizo ngoma, lakini zipo.
Sawa.
Yani kuna big artist kama nadhani watatu wanafika. Maartist wazuri wote, niseme maartist wazuri labda watano sita watakuwemo kwenye hiyo album yake. Na ni full package, ni album ambayo iko tayari, sio kusema inaandaliwa au nini, no. Kuna zile tu finishing ndogo ndogo na nini, lakini ni album ambayo tayari iko tayari, ina jina tayari, iko hivyo. Mambo tu madogo madogo ambayo bado tunajaribu kuweka sawa, na pengine unajua sisi ni Waislamu, kwa hiyo tunajaribu kuupisha kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukishapita pengine kwenye mwezi wa 5 mwishoni ama mwezi wa 6 tunaweza tukaiachia. Na kuiachia kwake hatuja plan kuiachia tu kikawaida kawaida, hapana. Tunataka tuiachie kwa namna ya tofauti kidogo. Na lakini pia vile vile tunakaribisha wadau wa music, wadau mbalimbali ambao pengine watataka kuwekeza kwenye hiyo album ama kufanya chochote kwenye hiyo album. Nawakaribisha, wanaweza wakawasiliana na mimi moja kwa moja, tukakaa chini tukazungumza.
Safi.
Yeah.
Wasanii ambao kama wameshiriki kwenye EP kama Lina au wengine wana support yoyote wamefanya kwenye hili? Maana mlipowapa taarifa mnaachia ya EP ya Sipo, kuna namna yoyote wamefanya?
Okay. Bahati mbaya wakati hii EP inaachiwa, kama dadangu Lina alikuwa yuko Moshi nadhani. Alikuwa yuko Moshi kwa sababu hata kwenye interviews ilikuwa tuende nao pia. Lakini bahati mbaya akatoa udhuru, akasema anatamani angekuwepo, lakini alikuwa yuko Moshi. Yeah.
Chege.
No, nadhani naye alikuwa amebanwa na majukumu yake mengine, kwa hiyo hakuwa available kwa wakati, lakini pia hatukumpa taarifa kwa wakati pia vile vile. Na imani kama tungempa taarifa kwa wakati, maana yake angejoin kama ambavyo alifanya my brother Lucci.
Okay.
Yeah,
Lucci ndo amesimamia kwenye production.
hapana, Lucci amefanya hii Chaguo Langu amefanya Lucci.
Okay.
Yeah, hii Chaguo Langu amefanya Lucci, na kuna ngoma nyingine ambayo itakuwa kwenye album amefanya Lucci pia.
Amefanya. Okay. Hawa wasanii wengine wa nje walifahamu kuna EP itaachiwa na nini? Yaani natamani kujua hata walivyosikia imeachiwa, waliposti, walishare, wanamsupport mama bana, sisi kwa sababu ni tulifanya naye kwa upendo hii kazi. Ngoja tupush kama vile ambavyo angekuwa hai.
Kusema kweli niko kwenye mawasiliano nao. Niko kwenye mawasiliano nao. Kama huyu D Black hakuwa hata anajua kama jamaa ameshafariki. Unajua eh? Yeah, kwa niko kwenye mawasiliano nao. Lakini pia vile vile niko kwenye mawasiliano na international artists wengine ambao ningependa washiriki kwenye album. Kwa bado niko kwenye Yeah.
Mawasiliano. Huyo alifa ambaye ndo mlimpa taarifa. Kwanza collab yao walifanya mwaka gani?
Hii nazungumzia hii cross borders therapy.
Ndio, walifanya mwaka gani?
Naweza kusema hii ngoma ina kama miaka 3 kama sio 4.
Okay, kwa jamaa baada ya kumpa taarifa vile alichukuliaje?
Ilimuumiza, imemuumiza kusema ukweli. Yeah, amejisikia vibaya, unajua eh? Kaumia kwa namna moja ama nyingine na nini, na ni kitu ambacho hakuwa na taarifa nacho na nini. Yeah. Iko hivyo. Yeah.
Sawa. Mtu anataka kuzipata hizi album, hii EP, anapataje? Anawapataje?
Okay. Kwa wale ambao watataka au watapenda kumsapoti mama, wanaweza wakanipigia kwenye simu yangu moja kwa moja ambayo ni 0719 47 07 92. Napatikana kwa namba hiyo, na hata kwa wadau pia ambao watataka kufanya kitu kwenye swala zima la album, wanaweza wakanicheki pia kupitia hiyo hiyo namba 0719 47 07 92. Na kama nilivyosema, hii EP inapatikana kwa bei yoyote ile. Mtu anaweza akajipangia bei mwenyewe kwamba bana, mimi najisikia kumsupport mama, nitainunua labda kwa 100,000 au nitainunua kwa 200,000 au nitainunua kwa laki, kama ambavyo wamefanya watu wengine tayari. Iko hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokuwa nakifanya, natoa namba ya mama moja kwa moja. Kwa ule muamala unaenda kwa mama moja kwa moja, na mama ni mtu wa shukrani, unajua. Anapoona hivyo anampigia simu mhusika na kumshukuru na kumwombea pia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Na umesha kwenye platform nyingine kote zipo. Instagram yake ni nani anaisimamia ama haiendeshi tena?
Swali zuri umeniuliza. Tulipata changamoto ya social media zake kwa sababu hizi social networks zake, kwa sababu simu alokuwa anaitumia marehemu bahati mbaya iliibiwa. Alikuwa nayo mama nyumbani pale. Sasa movement za watu wengi, unajua wakati wa msiba inavyokuwa. Kwa ile simu iliibiwa, na namba ya simu ambayo ilikuwa mle ndani ndio ilikuwa ina access hivi vitu vyote hapo. Kwa niko kwenye jitihada za kurudisha hiyo account ili iweze kuwa active tena. Sio hiyo tu peke yake, hata ya Twitter pia. Umeona? Najaribu kuongea na watu mbalimbali na natoa rai pia kwa hao watu wa IT ambao mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwenye hilo, nitashukuru pia. Niko kwenye mapambano makali sana hizi ili kuweza kuzirudisha, yeah, ili ziweze kutumika, yeah.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.